Is an alliance of watu wa kupigana. North Atlantic Treaty. Waliungana na wakakuja kubomb Libya.
Kama ulifanya
Kitu walianza ya kwanza ni kuincite wananchi kwamba kusemeni must go. Must go, must go.
so ni wazungu wanakwambia tuseme maji.
Tena hao watu time unaincitiwa, the intelligence is very complicated. Wewe unaweza cheka hapa bunge la mwananchi unadhani unafikiria, kumbe you are being incited using other people to think that you are thinking, yet you are not thinking.
Hiyo ni matusi bwana.
So what am I saying? What I'm saying is that when Kenya is peaceful, Uwinja, when Kenya is peaceful, you have never seen war. That's why you are happy. You have never seen war. Unaisikiaga kwa redio kwamba Palestina ilipigwa bomu, unaona iko sawa. Unaona kuna mtu anaitwa Al-Shabaab, sijui ako wapi, hiyo nchi yao.
Hata ni dola.
Kumbuka hapa hata Somalia kulikuwa na hii must go na wajawahi recover hadi wa leo. So kitu nawaambia ni zile nilikuwa maoni yao wa viongozi, but my personal opinion, tunaweza kuwa excited on a euphoria. Umejua euphoria ile ya ku nini hii, ndugu yangu ameniuliza, kwa sababu mkisema must go wote tutashikwa wote, that is called euphoria and that is called inaitwa what is a euphoria yenye ujui nani anakuongoza. Unasikia tu huyo amesema must go na nyinyi mmejibu must go, na ukiuliza kwa nini umesema, kwa sababu ulisikia,
Ati Sam. Sam.
which is very dangerous, especially when you want allow yourself, especially kwa sababu hizi vitu ni rahisi sana.
Brother Sam.
Inaitwa mob psychology. There is something called mob psychology. Mob psychology ni kwamba nimesema saa hii kwamba tupige huyu mtu, wewe bila kufikiria ushampiga. Haya, umechukuliwa umepelekwa pale, ulimpigia nini? Hadi nilisema mimi nimesema nilikuambia umpige. Sasa unagundua kwamba that is mob psychology. So the word must go possibly is mob psychology, because ukichukua huyu ndugu yangu kwa mfano,
Speaker, nataka kuongezea kidogo. Sam, kuna swali.
ukichukua huyu ndugu yangu ataniuliza.
Baba yetu alikuwa huko Mombasa, kuna venye aliongea, bado tukaendelea kuchanganyikiwa zaidi.
Ako Sudan sahi. Ako Southern Sudan.
Tuko ama tuko. So mimi kama Moses Jakababa one hour, ningependa kuambia serikali ya William Samoei Ruto. Oh, saa hii nimeona kiti ya IEBC iko vacant, na sisi kama watu wa Luo Nyanza, hiyo kiti kama ni pesa mingi tu bado watupewe tu, hatutakataa. Kama ni pesa mingi tupewe, tuta maintain juu tunajua mwenye wao anafanyaga zinafanyika hivyo, wataongea lugha moja.
Ni hao hao.
Serikali ya Kenya, mayouth hawana kazi, watu wamesoma na kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Na saa hii hatuwezi ambiwa ati Kenya kuna pesa. Pesa iko, serikali iko na pesa. Wakati tulikuwa tunaenda maandamano, tulikuwa tunaambiwa tukienda maandamano in one day Nairobi tumelose juu ni 2 billion in one day. Imefika wakati pia vijana wetu wenye wamesoma pia waandikwe kazi. Ukiona kijana ameibia mtu, sio kupenda kwake, na pia wenye wako nayo pia we uko nayo, hatujakataa, uko nayo, uko na pesa ya kuenda kwa supermarket kununua kitu.
Ni njaa.
Tembea, enda tu na gari, chukua gari, enda nayo. Mtu anaona wewe umebeba Naivas, amekuona siku ya kwanza umekuja tu, amekaa tu hapo, Mera dong seche miwuo tale.
Na ako na njaa. Na unamdharau. Hapo. Ah, donge
Koso koro warugi.
Ah.
Donga chungi kando seche miwuoyo.
Chwad weche. Rodhnegi. Rodhnegi kwach.
Ang' achwad dhogi gumo mera in.
Kik igoya.
Dong seche miwuo aling' kae.
Abe, koro nyon.
Marungi.
Kele tigni.
Mr. Speaker, baadaye Wakenya wanaumia. Na saa hii ukiona mtu mwenye ako na 30 years, ukiona sura yake ni kama ako na 80 years. Ako na 80. Yaani sura yake imezeeka kushinda miaka yake.
Imekuwa ngumu sana.
Bwana, kuna bwana serikali, Baba Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto, andikeni watu kazi. Watu wanapata nafasi ya kuenda maandamano juu hawana kazi ya kufanya. Wewe unasema unaibia huko barabara, una hiyo hao vijana wanakuibia, hawana kazi ya kufanya.
Lakini walisema wanapeleke papers.
Ndio tunasema umeranga anga padi ya dira manya sai kono. Anga goto gino. Nini kwa ngato hii? So niti jamii no kachikile wangi. Ngana ngwa timo ya. Na sio kongana ilikuwa nimekuwa tu hapo.
Awene wene.
Ngo God fumi no mera.
Awuoyo awene wene. Kik igoye. Kele tigni.
So wakati tulikuwa tunaenda maandamano, wakati wa maandamano ulikuwa unaambia enda tu, lakini unaweza stukia umepewa fare yako ya kurudi. So vijana wa hivi juu ya kupenda kwao, serikali ya Kenya, peeni vijana kazi. Watu wamesoma na hakuna kazi. Tuambie jamaa ukweli, sio unakuja hapa kuongea mambo ya ukabila. We mwenyewe familia yako wote wako kazi,
Na ploti.
unakuja bado fumi no mela uteti watu wenyu. Sasa Raila hayuko Kenya,
Ako South Sudan.
ameenda South Sudan.